Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango na mkewe Mama Mboni Mpaye Mpango wameshiriki ibada ya misa takatifu ya upadrisho wa mapadri sita wa Kanisa Katoliki Jimbo la Kigoma ambayo imefanyika parokia ya Mtakatifu Luka, kijiji cha Makere, wilaya ya Kasulu, mkoani Kigoma. Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa misa hiyo takatifu ambayo imeongozwa na askofu wa Jimbo Kuu la Kigoma Mhashamu Joseph Mlola, makamu wa rais amewasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa Kanisa Katoliki kwa kupata mapadri wapya kwa wakati mmoja.
Katika kazi njema mlioipata, maandiko yanasema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji na ajuaye kufundisha. Na hii tunasoma kutoka waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timoteo sura ya 3 aya ya 2. Katika wito wenu huu mkuu, sisi walei tunatamani milango yenu iwe ni maeneo ya kimbilio, na hata wengine wenye shida mbalimbali tukavutwe nanyi na tumuone Kristo katika nyuso zenu, nasi tukapate faraja ya Kristo na amani ya Mungu Baba yetu kupitia kwenu. Mkatufundishe kuwa na kiasi na kuwa na busara kubwa itakayoponya na kuokoa roho zetu. Katika kazi yenu ya ukuhani tusipate sababu ya kuwalaumu wala kuwashtaki ninyi kwa namna yeyote, kama inavyoelezwa katika kitabu waraka wa Paulo tena kwa Tito sura ya 1 aya ile ya 7.
Aidha, makamu wa rais amewasihi wananchi wa Kigoma na Tanzania kwa ujumla kutunza na kuhifadhi mazingira, kwani uharibifu wake umekuwa tatizo kubwa na lenye athari mbaya kwa taifa na dunia kwa ujumla.
Uharibifu wa mazingira limekuwa tatizo kubwa na lenye athari mbaya sana kwetu kama taifa na dunia nzima. Uharibifu wa mazingira umesababisha upungufu na wakati mwingine ukosefu kabisa wa mvua katika maeneo yetu. Mwaka huu katika baadhi ya mikoa mvua imekuwa ndogo mno na kupelekea mavuno yasiyoridhisha. Kwa hiyo nawaasa sana tutunze mazingira yetu, tulinde misitu inayotuzunguka na tuache tabia ya kuchoma moto ovyo kwa faida yetu wenyewe na vizazi vijavyo. Na kwa upande wa serikali, kwa kweli tumechoka, hatutawavumilia watu ambao watabainika kuharibu mazingira. Tunawahesabu hawa ni maadui wa maendeleo na ustawi wetu. Mtu atakayesababisha njaa katika jamii kwa kuharibu misitu na vyanzo vya maji hawezi kuwa rafiki yetu. Na tunafahamu hata katika Biblia tumeagizwa tuilime hii bustani nzuri na kuitunza. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 15. Na kwa viongozi wangu wa dini mnaonisikiliza, tunawaomba kwa unyenyekevu mtusaidie kuendelea kuhubiri juu ya umuhimu wa kutunza mazingira mazuri tuliyobarikiwa na Mungu wetu.
Pia makamu wa rais amewahimiza waumini hao kuhakikisha wanashiriki zoezi la sensa ya watu na makazi itakayofanyika 23 Agosti na kusema kuwa takwimu zitakazopatikana katika zoezi hilo zitasaidia serikali kuweka mikakati bora na sahihi ya kuwafikishia maendeleo na mahitaji muhimu kama vile maji, shule, hospitali, barabara, umeme, ulinzi na taasisi za utoaji haki. Kwa upande wake, askofu wa jimbo la Kigoma Mhashamu Joseph Mlola amewaomba waumini kuwaombea mapadri hao.
Na hivi ndugu zangu, tunapotambua majukumu haya mazito wanayopewa hawa ndugu zetu, tuwaombee, na sio kuwaombea leo tu, tuwaombee daima, ili wabaki waaminifu, wabaki na ile ari ya kuendelea kumtangaza Kristo daima Kwa maisha yao yote. Nasi tuepuke mazingira yoyote ambayo yanaweza kuwanyima wao kutenda wajibu wao kwa kadiri wanavyotakiwa kutenda na Mama Kanisa. Nanyi wana wapendwa, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee.